Naomba mama aje hapa tuanze kuongea naye. Kiti hiki hapa mama, keti hapo. Tuanze kipindi chetu. Tulikwambia msikilizaji, tutakuwa na washiriki ambao wamewakilisha Tanga katika mashindano ya kwanza ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'an kwa wenye ulemavu yaliyoandaliwa na taasisi ya Riziki Lulida kutoka kule jijini Dar es Salaam, ambapo ina mbunge wa kuteuliwa ambaye ni Mheshimiwa Riziki Lulida. Ni mbunge wa kuteuliwa viti maalum hususan kwa wenye ulemavu ambaye yupo kule mjengoni jijini Dodoma. Na moja kwa moja hapa leo tumewaita baadhi ya washiriki ambao walikuwa katika kinyang'anyiro hicho ama katika mashindano hayo, lakini moja kwa moja tunaanza na Mama Time. Washiriki tunaye Time Muhammad Mwinyi, Muhammad Mwinyi pamoja naye Salama Abubakar kutoka Kwanjeka. Zingatia neno Kwanjeka.
Wote hapa.
Zingatia neno Kwanjeka. Mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, habari za Tanga, habari za safari, uchovu, poleni, nasikia safari mlipata mtihani kidogo kidogo, eh?
Alhamdulillah, tuko salama alhamdulillah, tashukuru. Sio sana, kidogo tu.
Sawa sawa. Mama, kwa niaba ya msikilizaji, unaitwa nani, hususan yale majina uliopewa na wazazi wako pasi kuwa na ushirikiano, hukushirikishwa wakati unapewa lile jina. Unaitwa nani hasa?
Fatuma Bakari,
Bakari. Wewe ni mzaliwa wapi?
mimi ni mzaliwa wa Pemba,
Pemba. Pemba kubwa eh? Pemba maeneo gani hasa?
katika kisiwa cha Kojani.
Kojani. Sawa sawa. Wewe ni mtoto wa ngapi kati ya watoto wa familia yenu?
Ni mtoto wa tano.
Mtoto wa tano. Kati ya watoto wangapi?
Oh, sorry, wa nne.
Mtoto wa nne. Kati ya watoto wangapi?
Nane.
Nane. Mashallah. Okay. Umesoma wapi mpaka leo hii? Hebu tupe historia kidogo kutoka Pemba mpaka Tanga, tunakuona leo hii Tanga. Umepitaje pitaje mpaka umefika hapa?
Kiukweli hapa nilikuja Tanga wakati nikiwa mdogo na wazazi wangu.
Okay. Kwa hiyo wazazi walitoka kule wakahamia hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe hivi sasa ni Mtanga. Mashallah. Okay. Hebu tuambie kwamba tunamwona Time hivi sasa ni binti huyu, binti ambaye hivi sasa ukihitaja Tanzania jina la Time basi kwenye makabrasha ya watu limekaa pale, limetulia, limesukutu, si ndio? Kwanza mpaka hivi sasa una watoto wangapi mama?
Nina watoto 10.
Una watoto 10, mashallah, mashallah. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kiume watatu na wa kike 7.
Wa kike 7. Wa kwanza ni wa kike ama wa kiume, na wa mwisho ni jinsia gani?
Wa kwanza mwanamume, wa mwisho mwanamke.
Mwanamke. Okay, umefunga salama. Mashallah. Asante sana. Time ni mtoto wangapi?
Time ni mtoto wa 9.
Wa 9. Kumbe yupo mwisho mwisho huku.
Sana
Inawezekana na deka deka kidogo.
sana.
Nasikia watoto hawa wa mwisho mwisho kidogo madeko yanakuwepo. Sawa. Kati ya watoto hawa tunataka tu kujua historia kidogo ya Time. Hao wengine wote tu wanabebwa leo na ujio wa Time hapa. Time, kati ya Time ni yeye peke yake ambaye yupo na neema hii ambayo aliyokuwa nayo, ama kuna mwingine ambaye yupo nayo?
Ni yeye mwenyewe
Ni yeye peke yake. Sawa. Kuna mambo mengi ambayo huwa yanajitokeza hususan mzazi anapopata mtoto mwenye ulemavu kwa kiasi kikubwa. Ilikuwaje Time amezaliwa hivi ama yalikuja tu kutokea ukubwani?
amezaliwa hivyo.
Amezaliwa hivi. Okay. Na labda katika makuzi yake hapa ni changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Kiukweli changamoto hazikosekani, kwa sababu niseme tu kwamba hata yule ambaye hayuko katika hali hii, basi changamoto zipo. Ulezi kama ulezi.
Kwenye ulezi.
Haijalishi kwamba ni hivyo alivyo au kinyume na hivyo, kwa sababu Hali hizo zote ninazo.
Mm.
Kwa hiyo changamoto hazikosekani.
Mm. Sasa kwa Time sasa, maana nadhani ilikuwa ni maalum zaidi kwake kati ya watoto hawa ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Wakati nataka kujua hapa katika upambanaji kwamba ulimpeleka shule, ulimpeleka madrasa, tunataka kujua hapo, na ulikuwa unatumia sasa nguvu gani hasa kuhakikisha kwamba anafika huko?
Yaani ni kufuatilia vile ambavyo vinastahili kuvifuatilia katika kupatikana hilo.
Mm.
Kwa sababu kuna njia tofauti tofauti.
Mm.
Tuseme mathalani katika kufuatilia ile swala zima la kuhifadhi.
Mm.
Kuna kitu nilikisikia sehemu, nikakifuatilia kile kitu, lakini kwa uwezo wa Allah ikawa ni asbabu ya kukutana na watu ambao ilisababisha iwe na sababu kubwa kuweza kupatikana hili kwa uwezo wa Allah.
Mm. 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 Okay. Sawa sawa. Time alianza madrasa akiwa na umri gani hasa?
Ameanza madrasa akiwa na umri wa miaka 13. Ila niseme tu kilichosemwa kule kwa Biriziki kidogo ni kinyume.
Ndio.
Time sasa na umri wa miaka 18.
18. Okay.
Sio 15 tena.
Sio 15.
Sasa ameanza kuhifadhi akiwa na miaka 15, yani maalum 13.
Ndio. 15, 13. Mm. Okay.
Baada ya miaka miwili na miezi kadhaa, mashallah, jambo limekamilika.
Sawa sawa. Na kabla ya hapo nataka kujua kwamba Time ulimpeleka kwa mwalimu maalum ama alianza hilo kwa walimu wengine kabla ya kuja kukutana na mwalimu ambaye labda hivi sasa naye?
Niseme tu kwamba nilianza mwenyewe
Mashallah.
nilipogundua kwamba kumbe inawezekana, Sina haja ya kuhuzunika wala nini.
Mm.
Kuna kitu mimi nakitaka kipatikane kwa binti yangu.
Ndio.
Nikaingia katika madrasa hii ama ile, lakini nilipoona bado sijaelewa na yeye mwenyewe ikawa haridhii ile hali, basi ndipo hapo ambapo nilikuja kukutana na mtu fulani.
Mm. Mm.
Ikawa ni asbabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka kufikia kwa mwalimu fulani, ndio likapatikana ili jambo kwa ukamilifu.
No. Mm. Okay. Na umesema neno kwamba alikuwa haridhii. Kulikuwa na changamoto gani ambayo labda ilikuwa anakutana nayo afu anaona kama vile jambo haliendi vizuri?
Haikuwa ni changamoto, yani ilikuwa kwa sababu si kitengo maalum cha kuhifadhisha, na yeye ana malengo ya kupata kile kitu, hasa ikawa hataki, hakubaliani nalo jambo.
Mm. Mm. Mm.
Mama mimi bwana, mimi naona kama nahisi napoteza muda, ninachokitaka bado sijahisi kwamba kitaweza kupatikana hapa, bado tuendelee kufuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Kweli nikafuatilia kwa uwezo wa Allah, nikakutana na Abdurrahim.
Mm. Ndio.
Huyu ikawa ni asbabu kwa uwezo wa Allah, akiwa anashirikiana kwa ukaribu sana
Mm. Mm.
na Ustadhi Ilyasa bin Shabani, na kuweza kusababisha kwamba huyu Ilyasa kumtafuta mwalimu na mwenzi Abdurrahim na kuweza kumpata na kunifuata mimi na kunieleza na kumkabidhi huyu msichana kwa huyo mwalimu, alhamdulillah.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na kuweza kupatikana hii neema iliyokuwepo katika kifua chake.
Sasa wakati anatafutwa mwalimu huyu, lakini we kazi ulishaianza. Mashallah, mashallah.
Ameshaanza.
Mm. Sawa sawa. Na wakati wote huu ilichukua labda muda gani kuhakikisha Time sasa anaanza kushiriki katika mashindano tofauti tofauti?
Yaani kuanza kwake kuhifadhi ilichukua kipindi cha miezi kadhaa.
Mm. Ndio.
Kwa sababu katika madrasa yao hili jambo linafanyika.
Mm.
Kama linafanyika basi akaanza kwa njia za madrasa kwanza.
Ndio.
Halafu ndipo baada ya hapo, baada ya kumfikia kiwango fulani, tukaanza na Aisha Sururu kutoka nje ya
Okay.
tukaanza rani Dar es Salaam Mwananyamala kule kwa mara kwanza kabisa kutoka nje.
Mm. Mm.
Lakini tukaja kwa Aisha Sururu, mara nyingine tukaingia tena kwa Aisha Sururu, ndipo tumeingia kwa Biriziki.
Mm. Okay. Sawa. Wakati wote huu alianza na kiwango gani hususan cha juzuu?
Alianza na kiwango cha juzuu 15.
15, mashallah.
Inshallah. Okay. Na licha ya wapi sasa alianza kuonekana zaidi?
Alipoanza kuonekana ni katika madrasa yake, kwa sababu ndio ilikuwa asilimia kubwa jambo linafanyika.
Anataka nijue kwenye mashindano haya. Kwenye mashindano yani ni kule kwa ipi ambayo ilimtangaza zaidi?
Aisha Sururu.
Aisha Sururu Foundation. Sawa. Msikilizaji wa 94.5, tunaye Mama Time ambaye ni mama mzazi wa mshiriki wa mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa upande wa wenye ulemavu ambayo yamefanyika tarehe 15 mwezi huu wa 12 2024 kule jijini Dodoma, na Time kuwa miongoni mwa washindi, na yeye alikuwa ni mshindi kinara kwa sababu alikuwa ameshinda katika kiwango kile cha mwisho kabisa katika yale mashindano. Kwa hiyo na tulifanya naye mahojiano siku zile, lakini kama ulikuwa hujayasikia basi utayasikia hii leo kupitia 94.5 Radio Nuur FM, na pia tutamsikia pia Salama Abubakar mwenye umri wa miaka 17. Time ana umri wa miaka 18. Umri wa miaka 18. Sawa. Na pale nyumbani nataka nijue mazingira ya nyumbani. Dada na kaka zake Time walijaribu kukupa ushirikiano gani, ama wanamchukulia Time ni mtu wa aina gani zaidi hususan kwa nyumbani?
Wanamchukulia kawaida tu. Kawaida tu. Haya, hakuna ziada yoyote.
Na wewe usipokuwa nyumbani pia unamuona yupo salama pasi na tatizo lolote?
Sana sana tu.
Okay, jambo jema kabisa. Msikilizaji na mtazamaji wa 94.5 Radio Nuur FM pamoja na mitandao yetu ya kijamii, tupo hapa na timu ambayo ilisafiri kwenda kule Dodoma kwa ajili ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa wenye ulemavu yaliyofanyika kule Dodoma tarehe 14 na 15 ya mwezi huu wa 12, na tunaye mama mzazi wa timu, lakini pia tunao washiriki wawili, Time pamoja na Salama, ambao wako hapa. Tutakuja kujua historia yao vizuri kabisa na jinsi gani ambavyo, mbinu gani walizotumia hasa katika kuhifadhi mpaka leo hii wameshiriki katika mashindano makubwa kama haya na wanaendelea kushiriki, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu ataendelea kufanya hivyo. Wito wako wazazi, mara nyingi huwa wanakuwa na changamoto na wanajisikia unyonge sana. Kuna baadhi ya wazazi wanapopata mtoto mwenye ulemavu huwa hawajisikii vizuri, wengine wanadiriki hata kuwaua, kwa sababu tunasikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Unawaambiaje wazazi?
Ukweli kila jambo ni kheri, ila tu unatakiwa subra.
No.
Kwa sababu kupatikana kwa mtoto kama huyo, wewe mwenyewe kwa ukaribu ukiangalia usema, utajiuliza maswali tu mengi. Subhanallah, mtoto mimi namleaje? Ya Rabbi, inakuwaje? Lakini sasa hebu zungumza na Allah, kuwa mvumilivu zaidi, basi utapata njia ya kupita, kwa sababu utakuta kheri nyingi zimejificha kwenye shari.
No.
Kwa hiyo unapokuwa na subra na kusimama katika nguzo moja la ilaha illa Allah katika lile au katika lolote lile, basi kwa ufalme wa Allah utapata ufumbuzi tu.
No. Sawa sawa.
Basi na mimi nami nilisimama kwa Mwenyezi Mungu kuona kwamba lakini kwani hii ajabu inatoka wapi? Hakuna cha ajabu. Mbona ni mara nyingi tu nimeshasikia. Kwa sababu nakumbuka kuna kijana mmoja wa Pemba alikuwa naye ni hafidhi. Alikuwa haoni. Na mimi nilikuwa nafahamu, pamoja na kuwa sikupata kumuona katika, yani sikupata kumuona sura yake, isipokuwa nilikuwa nalitambua hilo. Nikaona hakuna cha ajabu. Lakini nikatamani sana na mimi nami ifikie hatua.
Sawa sawa.
Basi alhamdulillah nimefika katika hilo.
Asante. Mimi nataka nikuulize Umu Time, tunaona vijana wengi wale wanaohifadhi Qur'ani ambao wale ambao wanaona wao kuna njia wanazozitumia kusoma na vitu vingine kama hivyo. Kwa Time, wewe kama mzazi unaona kitu gani ambacho anakitumia yeye kwenye kuhifadhi kabla hujamuuliza yeye?
Sasa Mimi nilitaka hili swali umuulize yeye mwenyewe.
Mm. Okay.
Kwa sababu mhusika yupo, atajibu mwenyewe inshallah.
Mm. Sawa sawa. Basi mama, tukushukuru sana. Tutakuja ili kama kuna lingine ambalo litakuwa Baba Time yupo?
Hapana.
Hapana.
Hayupo. Oh, poleni sana. Alifariki akiwa na umri gani?
Amefariki akiwa na umri wa miaka ndani ya 60 na
Mwaka jana,
Okay.
mwaka juzi
Mwaka juzi eh?
mwaka juzi.
2022 ile tarehe 29 mwezi wa
Okay.
Allah mrahamu.
12.
Shukrani sana mama. Asante. Ngereza namwomba Mama Time akae pale ili tupate fursa ya washiriki hawa wawili waweze kujiongea hapa. Hiyo ili washiriki hawa wawili waweze kufika hapa. Na tutaanza naye Salama Abubakar. Salama, karibu sana. Karibu sana. Tutaanza naye Salama. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, kama ndo unaungana nasi, tunao wageni hapa ambao ni washiriki wa mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Tunaye Salama Abubakar pamoja naye Time Muhammadi Mwinyi. Hawa ni kutoka jijini Tanga ambao waliwakilisha Tanga vizuri kabisa katika mashindano haya. Unaweza naomba avalishwe nani? Avalishwe mvalishe ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Sawa. Weka microphone vizuri hii. Salama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, habari ya wewe?
Kwema, nzuri, mzima, nzuri, asante.
Salama mzima? Habari za safari? Pole kwa uchovu. Salama, wewe ni mtoto wa ngapi kwenu?
Wa pili,
Wa pili. Kati ya watoto wangapi?
wa nne,
Wanne. Kwa baba na mama, si ndio?
kwa mama,
Kwa mama. Okay. Sawa. Wewe umezaliwa wapi Salama?
Tanga.
Tanga hii. Baba, mama anaitwa nani majina yake na baba anaitwa nani?
Mamangu Mwanaarabu Muhammad Juma,
Ambaye ni mzaliwa wa Tanga naye ama anatokea wapi mama?
Tanga.
Tanga hii. Baba naye anaitwa nani?
Abubakar Hussein,
Na yeye ni mzaliwa wapi?
Tanga.
Ni wa Tanga. Okay. Nataka tujue Salama kwamba ulianza kujielewa lini ukajiona una hali hii?
Nilikuwa na miaka 8.
Miaka 8. Wakati huo ulikuwa unaenda shule ama ulikuwa upo nyumbani tu?
Alikuwa naenda shule
Ulikuwa unaenda shule. Okay. Na ni ugumu gani Salama ambao umekumbana nao katika masuala ya kielimu haswa? Changamoto ambazo ulizokuwa unakutana nazo
nyingi.
nyingi kama zipi?
Shule alikuwa nakutana na changamoto nyingi, naenda kusoma shule ya Pongwe. Alikuwa akikutana na changamoto za unyanyasaji.
Sawa sawa. Na madrasa nani ambaye alikupeleka na ukaanza, na ulianzaje anzaje mpaka ukafikia hatua hii ya kuhifadhi?
Madrasa mimi nilipelekwa, alikuwa na miaka 10.
Ndio.
Nikasoma, lakini mazingira ya mtaani hakuwa sikuwa vizuri.
Hayakuwa mazuri. Na wakati mnasoma vitendea kazi hususani masafu ama juzuu hizi za nukta nundu mlikuwa nazo?
Hapana.
Hamkuwa nazo. Mwalimu wako anaitwa nani? Ama mwalimu wako ambaye alikuanzisha kabisa, ama na wewe ulianzia nyumbani kuhifadhi ama kusoma dini?
Nilianzia chuoni
Chuoni. Chuo gani?
Shamsul Huda.
Inaitwa?
Shamsul Huda.
Okay, chini ya ustadhi nani?
Hamisi.
Hamisi nani?
Ni Ustadhi Hamisi tu, sawa. Na ulikuwa hapo ama ulikuja ukahama?
Kahama.
Ulihamia kwa wapi?
Kwa Ustadh Hafidh.
Hafidhi. Okay. Na ndipo ulipo mpaka hivi sasa ama pia umeshaondoka?
Sipo.
Hupo. Hivi sasa upo chini ya nani?
Ustadh Swaleh Ali.
Ustadhi Swaleh Ali. Sasa katika madrasa zote ambazo umepita ni kila mmoja naamini kwamba alikuwa na mchango wake katika pita yako mpaka leo hii Salama uko hapa. Mbinu ambazo walizokuwa wanazitumia walimu katika ufundishaji zilikuwa ni mbinu zenye weledi kwa kiasi gani? Yaani kwa ajili ya kukufundisha mtu kama wewe, ama ulikuwa unaona kuna shida mahala gani?
Kuna shida ninapofundishwa pale ni tofauti, hakuwa sielewi kwa sababu hakuwa anachanganywa na watu, alafu nafundishwa vile anavyofundishwa wale anavyoona, mimi sielewi. Nafundishwa kushikishwa msahafu lakini mimi sielewi.
Okay. Na wapi sasa ambapo ulikuja sasa ukaona kwamba huyu ndiye anayenifundisha vizuri kutokana na hali niliyokuwa nayo
Nilipo sasa hivi
ulipo sasa hivi? Na una muda gani tangu ulipokuwa kwa ustadhi huyu wa sasa?
sina muda mrefu sana.
Na mpaka hivi sasa umehifadhi juzu ngapi?
Nne.
4. Mashallah, mashallah. Na maendeleo yakoje hasa?
Maendeleo mazuri.
Mazuri. Na ustadhi huyu amekuwa anakupa kipaumbele kutokana na uhitaji wako?
Ndio.
Na mpaka hivi sasa vitendea kazi kwa ajili ya kufundishiwa mmevipata ama bado?
Nimevipata.
Mmevipata. Mmevipata lini?
Nilivyoanza kuandikishwa katika madrasa hiyo sijakaa miezi mitatu wala miwili nikapata.
Ukapata, mashallah. Kwa hiyo ndio unaendelea navyo. Salama, wewe umeshiriki mashindano yapi na yapi?
Ya Dodoma mashindano yangu mimi ndio ya mara kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Mashallah. Naamini kwamba mashindano mengine utakuwa bora zaidi. Na kipi ambacho kilichokuwa kinakupa labda hofu? Umejua kushiriki kitu kwa mara ya kwanza, kwa yeyote yule lazima kuna hofu fulani ambayo anaipata. Kitu gani ambacho labda wewe kilichokuwa kinakupa hofu zaidi?
Mimi alikuwa sijapata hofu. Kwa sababu mmejua naenda shindana nao ni kama mimi.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Na jamii inayokuzunguka Salama inakupa ushirikiano ule ambao unaohitaji wewe?
Ndio.
Kweli eh? Nyumbani pale mazingira mazuri kabisa. Sawa sawa. Nataka Salama utuambie jambo moja kwa serikali. Unadhani kwamba serikali nini ikifanye kwa watu kama ninyi ili muweze kuwa bora kabisa kutokana na changamoto hii ambayo mliokuwa nayo?
Naomba serikali watusaidie kusoma Qur'ani hii, wasituache nyuma, hata sisi tunaweza.
Sawa sawa. Na kuna wadau wengine ambao wamekuwa wakitoa misaada mbalimbali kwa watu wenye mahitaji maalum ama wenye ulemavu kama hivi, nao unawaambiaje?
Nawaambia wasiache kutusaidia, hakuna atakayeweza kuwalipa, watalipwa na Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana Salama, shukrani sana. Una swali lolote kwa Salama?
Ustadh Uthman pia atakuja na swali bila shaka. Mimi nataka anifahamishe Salama, malengo yako ya kuhitimu. Kwanza sasa hivi una juzu ngapi kwenye kuhifadhi?
Ameshasema 4.
4. Haya, unatarajia kuhitimisha kumaliza lini zitimie 30?
Miaka 3.
Miaka 3. Ndani ya miaka 3 ndio unaotarajia. Okay, kila la kheri. Mwalimu Othmani, karibu umuulize Salama swali.
Mimi nataka nifahamu, wajua aghlabia ya walimu wengi huwa wanaangalia uelewa wa wanafunzi. Nakusudia kwamba mwalimu wako huwa anakupa kiasi gani cha kuhifadhi, kwa sababu mwalimu anaangalia, kuna wengine anapa safha moja, wengine anawapa labda aya tatu, wengine aya tano, kulingana na ule ufahamu wake. Kwa wewe mwalimu wako huwa anakupa kiasi gani cha kuhifadhi kwa siku, na wewe huwa unatumia muda gani kwenye kuhifadhi hizi aya?
Ananipa swafa au nusu ya sura,
Okay. Na unatumia muda gani?
ndo huo huo ananihifadhisha, ndo huo huo ninapoelewa kwa saa hiyo hiyo.
Okay. Mashallah. Una swali lingine mwalimu? Asante sana Salama. Shukrani sana. Shukrani sana. Nyumbani unaishi na nani Salama?
Naishi na bibi yangu.
Na bibi. Salama, mama yuko wapi?
Mama yangu yupo lakini anaishi sehemu nyingine.
Okay. Sawa. Okay, sawa. Shukrani sana, shukrani sana Salama. Naomba Salama arudi hapo, aje hapa Time naye tumuulize juu ya yale. Asante sana Salama, kila la kheri, Mwenyezi Mungu akuongoze katika hayo ambayo unayoyafanya hivi sasa na uweze kufikia malengo katika yale ambayo umejiwekea. Asante sana. Ni Salama Abubakar mwenye umri wa miaka 17, mmoja ya washiriki wa mashindano ya Qur'an kutoka mkoani Tanga ambao waliwakilisha vyema kabisa Tanga katika mashindano haya ya wenye ulemavu yaliyofanyika kule jijini Dodoma chini ya taasisi ya Riziki Lulida Foundation yenye makao yake makuu kule jijini Dar es Salaam, ambao yalifanyika hapo na moja kwa moja Salama akiwa ni miongoni mwa washiriki katika mashindano hayo. Sawa, hivi sasa ninaye Time Muhammadi Mwinyi mwenye umri wa miaka 18. Ngereza, naomba hii hapa avae ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa. Tuweze kusikilizana vizuri kabisa. Time, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema,
Kwema, alhamdulillah.
habari za mjini,
Habari za mjini nzuri,
mnaendeleaje?
sitamshukuru Allah.
Kwa Njeka mnatunyima nini?
Konjeka samaki.
Samaki. Yallah. Watu wa Kwanjeka bwana, kuna mmoja bwana ni mtu wa Kwanjeka hapo. Yani Kwanjeka isipotajwa siku anajisikia hajisikii vizuri kabisa. Sawa sawa. Time, tumesikia historia kidogo kutoka kwa mama juu ya tangu ulivyozaliwa na mpaka hivi sasa, lakini tuna mengi ya kukuuliza wewe mwenyewe sasa kama mhusika. Time, umeshiriki mashindano mangapi mpaka hivi sasa?
Mashindano ambayo mmeshiriki sijahesabu, lakini sio mengi wala sio kidogo.
Sio kidogo. Hebu niambie hivi sasa unapoenda kwenye mashindano na hali ilikuwaje awali, kabla ili siku ya kwanza ndio unaingia kwenye mashindano, hali ipo sawa na hivi sasa?
Hapana, vile nilivyoingia mara kwanza katika mashindano si sawa na sasa.
Mara kwanza ilikuwaje na sasa ikoje?
Mara ya kwanza ilikuwa ni hofu kwa sababu yani haujazoea mambo kama hayo, kuingia katika mashindano. Wewe ukianza kufikiria pale, hapa kuna watu hapa, huoni, lakini wafikiria hapa kuna watu hapa, watu wengi nini. Sasa inakuwa ile waingiwa na uoga katika moyo, lakini sasa hivi ni tofauti. Hata kama najua hapa kama kuna watu, lakini nishakuwa ni ile nina uzoefu yani.
Sawa sawa. Time, hebu niambie umepita chini ya mikono ya walimu mbalimbali akiwemo mama, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, kwa sababu ndio chimbuko la yote haya.
Amin.
Mwalimu wako yupi ambaye hivi sasa ni kinara, yani shujaa wako, unaona kabisa huyu ndio shujaa wangu? Walimu wote si kwamba tumewadogosha, lakini kila mwalimu Tumeshapita kwa walimu wengi, lakini tuna mwalimu kinara. Wewe mwalimu wako kinara ni nani?
Ustaz Saleh.
Swaleh. Kwa nini awe yeye?
Kwa sababu mimi nilipokuwa nimehifadhi na mama ndo alikuwa amenihifadhisha takriban juzuu 3.
Mashallah.
Nikafanyiwa mpango hivi na Karahimu pale na Ustadhi Eliasa ili kupata madrasa kuenda kuendelea kuhifadhi. Na alhamdulillah nilipoenda hapo madrasa ambayo ipo Ustadh Saleh, yani ndo nikapata kuendelea kuanzia, nikazifanyia muraja kwanza zile juzuu 3, ikawa zimekaa vizuri na nikaendelea mpaka nilipomaliza mashafu.
Na hebu tuambie, huwa unatumia mbinu gani sasa kuhakikisha kwamba we mwenyewe unakuwa unarejea hata unapokuwa nyumbani?
Mimi kwa sababu nilikuwa sijajifunza zile nukta nundu kabla, kwa hiyo mimi katika kuhifadhi na kufanya muraja nilikuwa nikitumia redio. Nilikuwa nasikilizia mashekhe pale mimi wakisoma, sasa ndio ikawa nahifadhi kupitia hivyo na ndo nafanyia muraja hivyo hivyo.
Okay. Na vitabu ama juzuu za ama masafu ya nukta nundu unayo hivi sasa?
Mashaf hapana, lakini baada ya kuwa nilimaliza kusoma, nilimaliza kuhifadhi yani, nikaondoka Tanga nikaenda Mombasa ili kuenda kujifunza hiyo nukta nundu.
Okay. Na una muda gani hivi sasa?
Mombasa kwa sababu sikusomea, ni sikuenda kujifunza nukta nundu peke yake, nilienda kusoma na kuhusu taalimu, yani mambo ya dini nini sheria. Kwa hiyo nikawa nina miaka 3 Mombasa.
Okay. Sasa hivi una miaka 3 ama unataka kusoma ndani ya miaka 3?
Yaani huu mwaka wangu wa 3 tangu niende Mombasa.
Mashallah. Basi wewe ni mwenyeji kabisa Mombasa hivi sasa. Sawa sawa. Time, hebu turudi nyuma kidogo. Huku wakati unakuwa bila shaka umekutana na changamoto. Changamoto gani hasa ambazo umekuwa ukikutana nazo katika makuzi yako?
Kwanza mimi ilikuwa yani si watu wengi wa pale, yani watoto wengi, yani mimi nilikuwa sichezi chezi na watoto wengi nini, kwa sababu katika changamoto ambazo nilikuwa nazipitia, ukikaa na watoto hivi, wana watoto kurusha mawe, wakupiga nini, afu ule mtu akikupiga haumuoni, sasa ndio hivyo aenda zake. Sasa mimi nilikuwa pia katika kucheza cheza nilikuwa sichezi sana ile kukaa na watu, yani ilikuwa nakaa na watu lakini sio watoto wadogo. Nakaa na watu yani wale washakuwa wakubwa wakubwa, wana akili zao, hawezi kunifanya kama vile ambavyo watanifanyia wale watoto ambao kwa rika yangu ndio nilikuwa nakaa nao.
Sawa sawa. Time, umesoma sekula?
Hapana.
Hujasoma huko eh? Sawa sawa. Nataka kufahamu pia wakati wote huu wa makuzi yako, bila shaka umekaa na watu wazima zaidi, lakini kutokana tu na hali ya changamoto ambayo iliyojitokeza juu yako, watu wazima umesoma nini kutoka kwao, ama watu ambao uliokuwa unaishi nao kwa kiasi kikubwa?
Kwanza watu ambao nilikuwa naishi nao, kwanza alikuwa yani wananipa ile moyo, usijione mnyonge hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyokuumba hivyo, ana hikma zake katika kukuumba hivyo. Na pia tabia mbalimbali, yani ukikaa na wale watu watakufundisha vitu mbalimbali ikiwemo tabia nini. Kwa hiyo nashukuru kwamba hilo nilipata kutoka kwa watu wazima, na ndio maana nikawa mimi pia yani katika maisha yangu sikujisikia vile mimi mbona niko hivi nini, haikunijia yani katika akili yangu mpaka nimekuwa.
Okay. Time, ni wakati gani ambao ukiukumbuka huwa unakosa furaha zaidi katika maisha yako mpaka leo?
Wakati ambao ni ambao ninakumbuka, ambao unanikosesha furaha kwa kweli wakati sina, kwa sababu katika kuna mtu mmoja aliwahi kumwambia, yani alikuwa ni mfalme huyo mtu, alimwambia mfanyakazi wake, nitengenezee pete ambayo hiyo pete itakuwa umeiandika neno hapa juu, ilo neno nikiliona hata kama nina furaha ni Yani ile furaha itakuwa ya kiasi, na hata kama nina huzuni pia itakuwa ile huzuni ni ya kiasi.
Yes.
Yule mtu akafanya bidii zake na alivyomwandikia alimwandikia hadha alwaqtu sayamdhi, yani huu wakati utapita. Kwa hiyo hiyo mimi pia nikabaki nayo katika akili yangu kwamba chochote kitakachokuwa, kama nina furaha, kama nina huzuni, lakini huu ni wakati utapita.
Nyakati zote hizi hazidumu, ni nyakati za mapito. Vipi kuhusiana na hebu turudi kwenye mashindano sasa. Mashindano ya kwanza kabisa ambayo ulishiriki, na kama ulivyokiri mwenyewe kwamba hofu ile ya awali ilikuwa kubwa, lakini ikilinganishwa na hali hivi sasa unaweza ukaona tu kama kawaida, japokuwa na usemi unaosema kwamba mtihani mrahisi ni ule unaojitungia mwenyewe siku zote, lakini mtihani unaopewa hata na mwenzako ni mtihani mgumu. Wakati wa mashindano ya kwanza kabisa uliweza kushiriki juzu ngapi?
Juzu 5.
Juzu 5. Unakumbuka yalikuwa ni yapi?
Ilikuwa ndo tumeenda Dar es Salaam Mwananyamala.
Ndio.
Tukawa kukaambiwa kuna washiriki ambao hawaoni, nilikuwa wawili, mimi na huyo mwingine.
Ndio.
Ndo tukashirikishwa juzu 5.
Juzu 5. Na matokeo yalikuwaje?
Matokeo alhamdulillah yalikuwa mazuri. Mimi nilimtangulia mwenzangu kwa maksi, kwa hiyo mimi ndo nikawa namba ya kwanza, yeye akawa wa pili.
Mashallah. Na siku hiyo ilikupa picha gani katika maisha yako?
Siku hiyo kuna vitu vingi nilijifunza. Kwanza, kutokukata tamaa katika jambo lolote. La pili pia, yani ni kujipa imani wewe mwenyewe kwamba mimi kitu fulani nakiweza. Hufai kusema siwezi, wafaa kusema vipi nitafanya. Usiseme siwezi. Usiseme siwezi, kusema vipi kile kitu nitakiendea. Hiyo ndo ilinifunza hivyo.
Sawa sawa. Na mashindano yako makubwa ambayo ulishiriki juzu nyingi zaidi yalikuwa ni mashindano yapi na yalikuwa mwaka gani?
Mashindano ya Aisha Sururu na ilikuwa ni juzu 30 mwaka 2022.
2022. Na hebu tukumbushe kwa msikilizaji ambaye hajawahi kujua ilitokea nini, hebu tuambie ulishika nafasi ya ngapi?
Kwa Aisha Sururu alhamdulillah nilishika nafasi ya kwanza.
Ya kwanza. Mashallah, mashallah. Na kwa msikilizaji ambaye hajui, Aisha Sururu Foundation ambao huwa wanafanya mashindano haya kila mwaka, siku hiyo walikuzawadia nini?
Ile guta, ile pikipiki ile ya kubebea mizigo.
Ndio. Okay. Na wewe sasa binafsi juzuu 30 umehifadhi, mtu ambaye una changamoto, ulijisikiaje kuwa mshindi katika mashindano makubwa kama yale yaliyokuwa yamejumuisha watu wengi sana?
Kwa kweli nilijisikia vizuri sana kwa sababu yani niliwaza mimi hivi nilivyo na niliwashinda wale watu wote waliokuwa pale, watu vile waandishi wa habari wakija, wewe yani uko hivi lakini mashallah umewashinda. Sasa ile ilikuwa inanipa faraja yani katika moyo wangu.
Hongera sana. Turudi katika mashindano haya ambayo yamemalizika juzi tu hapa. Ulikuwa unaamini kwamba unapotoka Tanga utakuwa mshindi?
Hiyo imani ipo. Ilikuwepo.
Ilikuwepo. Na kipi ambacho kilichokuwa kinakupa imani?
Kwanza nikiangalia alhamdulillah juzuu, yani katika akili yangu Qur'ani ipo.
Mashallah.
Sasa katika nikifikiria Qur'ani ipo sawa, nitaenda kupambana na watu mbalimbali, lakini sikujitolea ati imani kwamba sijui mimi vile nikienda huko nitakuwaje. Yaani nilijitia katika washindi pia mimi.
Okay. Sawa sawa. Mashindano haya yalifanyika siku mbili mtawalia, eh? Yalianza pale msikiti wa Gaddafi kama mchujo kuelekea fainali. Siku ile pale ulipata picha kwamba kama hali itakuwa hivi basi mambo yatakuwa hivyo ambavyo ulivyokuwa umetegemea?
Kwanza nilijaribu kuwasikiliza Washiriki wa grupu yangu yani ile juzu 5.
Ndio.
Sawa, mimi nilikuwa katikati, nilisoma katikati, lakini niliwasikiliza yani vile walivyokuwa wamesoma watu. Matokeo ya mchujo hayakutangazwa, lakini sikujitoa ati mimi katika wale ambao watatoka kwenye hii group na mimi nini nitatoka.
Ndio.
Sikujitoa.
Sawa. Ulipokuwa umetajwa siku zile na ulikuwa ni mtu wa mwisho katika mashindano yale, sasa katika juzuu 5 ndio ilikuwa juzuu nyingi zaidi katika mashindano haya kwanza ya Riziki Lulida Foundation. Ulivyokuwa umewasikiliza wenzako, kuna kitu ambacho ulishakihisi moyoni kwamba kwa jinsi walivyosoma hawa nadhani mimi nitaenda kushika nafasi ya kwanza?
Na ni kitu gani?
Kwanza mimi kweli ndo nilikuwa wa mwisho, na kawaida yangu kwanza sina uchoyo ati kwamba mimi ndo naitaka hii nafasi ya kwanza.
Ndio.
Yaani kama kuna mtu nimempendelea katika wale, itakuwa namwombea dua yeye, na ukimwombea dua mwenzako pia malaika wanakurudishia dua wewe. Sasa mimi kuna mtu pale katika wale watu ilikuwa mimi naitaka nafasi ya kwanza, nasema nikipata sitoikataa hata ya fulani Lakini kuna watu yani katika wale ilikuwa kuna mtu nasema huyu aweza kaa nafasi ya kwanza. Na mimi nilikuwa nishasikiza watu wakisoma, lakini kila nikisikiza watu wakisoma, hawa wako sawa, mashallah, hakuna tatizo, lakini kuna vikosa vidogo vidogo ambavyo vilipatikana. Sasa mimi nikasema ngoja basi nikamalize shughuli.
Mashallah. Na ukaenda ukaikamilisha.
Alhamdulillah.
Ambiwa watu
Alikuwa na uzoefu gani?
Unadhani kwamba hawa wenzako, kwa sababu wewe umeshawatangulia tayari, umeshashiriki mashindano ya kitaifa ya Aisha Sururu, ulikuwa unadhani ni wapi ambapo kulikuwa na makosa yale kiufundi?
Makosa yalikuwepo kwa wenzangu takriban wote. Hifdhi, yani ile Qur'ani kuisoma hivi hivi, mashallah watu wako sawa. Hata mimi mwenyewe kama utarudia kusikiliza nilikosea katika hifdhi, yani aya nilisahau. Lakini tatizo ambalo liliwafanya wenzangu washuke chini na mimi nipande juu ni katika ahkami tilawa. Yani vile katika ile namna ya ule usomaji. Sawa kweli Qur'ani waijua, wasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wa suratul Fatiha hujakosea, lakini utaangaliwa pale katika ile labda kwenye sin waitoaje, kwa waitoaje. Sasa katika hizo namna ndo kilichowajalia wao wakashuka chini na mimi ndo nikapanda juu.
Nikukumbushe msikilizaji, nafasi ya tatu kwa juzuu 5 alikuwa nafasi ya tatu alishika Ramadhani Bilhuda Saidi, huyu ni kutoka Pemba ambaye alijinyakulia kiasi cha milioni 1. Lakini nafasi ya pili ilishikwa na Mariam Musa kutoka Unguja, wote hawa wa kule kule nyumbani. Yeye alipata asilimia 95, lakini alizawadiwa pikipiki. Na nafasi ya kwanza ilishikwa naye Tima Mohamed Mwinyi, yuko hapa studio uliotoka kumsikiliza hivi sasa, mwenye umri wa miaka 18, alipata asilimia 96.25 na kupata zawadi ya bajaji. Kwa juzu moja, msikilizaji wa tatu alikuwa ni Saidi Salim Markebu kutoka Lindi, huyu rafiki yake mno Ngereza, lakini pia hata mgeni rasmi bila shaka aliweza kumuona. Lakini nafasi ya pili ilishikwa na Habibu Smai Vuai kutoka Pemba ambaye alipata asilimia 87.5, ikiwa ni nukta 5 tu ndio iliyomtofautisha na Saidi Salim Markebu. Lakini nafasi ya kwanza huyu juzu ya kwanza alipata 300,000, mshindi wa tatu. Mshindi wa pili Habibu Smai Vuai kutoka Pemba alipata 400,000. Lakini mshindi wa kwanza kwa upande wa juzu moja anaitwa Rahim Ahmedi Dikoloma kutoka Dar es Salaam ambaye alipata asilimia 89.5 na akapewa pikipiki. Juzu mbili, mshindi wa tatu alikuwa ni Fadhili Omari mwenye umri wa miaka 20 kutoka Unguja, alipata asilimia 93 na kuzawadiwa shilingi 400,000. Nafasi ya pili ilishikwa naye Mulhati Shabani Amiri kutoka Iringa ambaye alipata asilimia 97 na alizawadiwa 500,000, huku Mgeni rasmi Ridhiwani Kikwete yeye akimzawadia pesa taslimu shilingi 100,000 papo hapo, kutokana tu na yeye mwenyewe. Mulhati ni mlemavu mwenye ualbino.
Ndio.
Na yeye mwenyewe alisema kwa sikio lake ilikuwa
Angempa huyo.
sawa, angempa huyo, mnaona eh? Lakini namba 1 kwa juzu 2 ilishikwa na Saidi Omari Ali mwenye umri wa miaka 12 kutoka Unguja ambaye alipata asilimia 98.5 na kuzawadiwa pikipiki. Juzu tatu, nafasi ya tatu ilishikwa na Bakari Hamadi Haji mwenye umri wa miaka 24 kutoka Pemba, alipata asilimia 96.5 na kuzawadiwa shilingi 500,000. Lakini Faisal Mohamed Bakari mwenye umri wa miaka 16 kutoka Pwani alishika nafasi ya pili akipata asilimia 97 na kuzawadiwa 550,000. Lakini nafasi ya kwanza ilishikwa na Umkuluthumu, jina lake la pili nilikuwa sijalipata, kutoka Pemba na kuzawadiwa miaka 24 kuzawadiwa pikipiki, alipata asilimia 97.5. Lakini mshindi wa juzu 5 ndio huyu ambaye tuko naye katika mashindano haya. Ngereza, unaweza kutukumbusha kidogo tukamsikiliza? Ni huyo. Kama unaweza una uhakika ndiye mama, nadhani ukiangalia kwa jicho la pekee ni yeye. Ni yeye. Basi ngoja tujikumbushe kidogo kuhusiana na
مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. ولكن كان في ضلال بعيد.
قال لا تختصموا لدي.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
حسبك. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس، إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول، إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
حسبك. صدق الله العظيم.
Msikilizaji, hali ndivyo ilivyokuwa katika ukumbi wa Mabeo, ukumbi ambao unamilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania uliopo kule jijini Dodoma, ambapo mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an kwa mara ya kwanza kabisa kwa wenye ulemavu yalifanyika katika ukumbi huo wa Mabeo uliopo kule jijini Dodoma. Time, tumalize, muda si rafiki sana, muda si rafiki. Time, wito wako kwa serikali, tuanze wito kwa serikali. Unadhani serikali iwafanyie nini watu wenye mahitaji maalum ili muweze kustawi zaidi?
Kwanza wito wangu kwa serikali, watu kama hivi wenye mahitaji maalum watakiwa kwanza wa sehemu yani vile za kusomea au vifaa vya kusomea wasaidie watu kama hao, kwa sababu si watu wengi au wenye mahitaji maalum ambao wana uwezo wa kununua labda vifaa kama hivyo vya kusomea au kujiendeleza kielimu. Si watu wengi ambao wana uwezo kama huo.
Sawa sawa, unawaambiaje pia jamii yenye iwapokee vipi watoto wenye changamoto zozote zile na wasikilizaji kwa ujumla?
Wito wangu kwa jamii, mtu akisha yani mtu ukimuona kwa mfano kama yuko na ulemavu wa aina yoyote, mkaribize, yani kuwa naye karibu, kwa sababu kawaida ya mtu mwenye ulemavu yani hata kama hutompa kitu chochote, labda umpe pesa au umpe kitu chochote, yani ukiwa naye tu ile karibu, yani kuwa naye karibu, yeye inampa faraja, kwa sababu anaona kwamba siko peke yangu, sijatengwa hivyo. Yani hata kama hutompa kitu chochote, kuwa naye karibu tu, kumpa maneno mazuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walkalimatu tayyiba sadaqa. Na neno zuri pia ni sadaka. Kwa hiyo ukimpa ile maneno mazuri tu, usijisikie vibaya kuwa naye nini, kumsaidia kitu ambacho hahitaji cha hapa na pale, hiyo itamsababishia pia mtu awe na faraja.
Sawa sawa. Ngereza Othman, karibu mwalimu wangu. Naona na swali hapa kabla hatujamaliza.
Mwenyekiti, mimi nataka nimuulize Time, katika mahojiano ya mwanzo ambao kwamba ulimhoji mwanzo mwanzo pale, alisema njia ambayo miongoni mwa njia ambazo alikuwa akizitumia katika kuhifadhi, anatumia redio, kwa maana anasikiliza wasomaji wale, alafu naye anasoma.
Ndio.
Nataka kujua hapo wakati unasikiliza ulikuwa unasikiliza unamsikiliza yule msomaji mpaka amalize kusoma ndo naye unakuja unapitia, ama ilikuwa unasikiliza haya moja moja unastopisha naye unaikariri ile kama ni mara moja ama mara mbili mpaka inakaa, ama ilikuwa unatumia utaratibu gani?
Darsa au muraja?
Darasa au muraja?
Darsa, kwa upande wa darsa.
Oh, darsa alikuwa ni namsikiliza yule msomaji ile aya kwanza, namsikiliza yeye mwenyewe mara tatu.
Ndio. Ndio.
Nikishamsikiliza mara tatu, mimi inakuwa basi kuihifadhi mwenyewe kama mara mbili tu nairudia hiyo aya inakuwa ishamalizika.
Shaka.
Hii mara tatu kuna wajua kuna msomaji mfano ukiweka memory. Unaona eh? Anaposoma hivi kwa haraka haraka hivi kuirejesha mara tatu kidogo kuna ugumu, ama ilikuwa inasetiwa inasetiwa labda, kwa sababu kama kuna njia ya kuseti kana anairejea aya mara tatu, ile aya moja mara tatu, ama kwa njia gani ambayo kwa sababu kwa usomaji wa kawaida hivi mtu ukimsikiliza labda anakuwa anatiririka moja kwa moja, kwa maana ukistopisha pale ukija ukiruhusu tena inakuwa inaendelea ya mbele.
Nani?
Unaona, ama kulikuwa na mtu ambaye kwamba alikuwa anakurejeshea nyuma.
Hizo redio ambazo ilikuwa mimi nikitumia, yani ilikuwa kuna sehemu ukibonyeza ile, maanake redio ilikuwa ina remote. Sasa ukibonyeza ile remote Ya kwambia yani kariri ile aya waikariri mara tatu.
Nataka mara ngapi? Ndio. Sawa sawa.
Time, umepata jumbe nyingi sana za pongezi na Mwenyezi Mungu awajalie. Naomba nisome jumbe chache. Anasema hakika Mwenyezi Mungu awafungulie katika kila jambo lao washiriki hawa na waweze kuonyesha kwamba ulemavu si kikwazo. Lakini huyu hapa anasema mashallah, mashallah, mashallah. Anasema yani hata sielewi niandike nini, ila pongezi sana kwa Mama Time. Anasema sana kweli mama ni madrasa, hongera sana. Time, umenitoa machozi ya furaha, hongera sana, hongera kwa ustadhi wako Madam Rukia kutoka Kange. Lakini anasema hongera sana kwa Salama, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi zaidi na zaidi. Madam Rukia anasema uweze kufika katika lile lengo ambalo umekusudia. Anasema Khatibu, naomba unifikishie salamu zangu za dhati kwa wote hapo studio. Hakika wasichana hawa wameonyesha nia na kweli tusiwadharau watu kutokana na vile walivyo. Mwenyezi Mungu awatangulie. Lakini huyu hapa anasema Khatibu, Mama Time tulikuwa hatumsikii vizuri sawa, sauti ilikuwa ipo chini kidogo, lakini anasema hongereni sana, hongereni sana mabinti zangu, Mwenyezi Mungu awasimamie katika kila hitaji lenu na muweze kufikia katika malengo mliojiwekea. Lakini huyu hapa anasema kaka Khatibu, hongera kwa kipindi kizuri. Lakini huyu hapa anasema hakika ulemavu sio kikwazo na wala usimcheke yoyote, ana uwezo wa kuupata. Hujafa hujaumbika, lakini kila la kheri katika safari yao. Ndivyo ambavyo ameandika. Anasema hongereni sana, kiukweli mmenitoa machozi kila nikifikiria hapa siwajui, lakini navuta picha naona mwili unanitetemeka kabisa. Anasema hongereni sana. Jumbe ni nyingi lakini muda hautupi. Time, matarajio yako hasa ni kufika wapi?
Matarajio yangu ni kwanza, mimi wakati nataka kuhifadhi, lengo langu lilikuwa, na naomba pia liwe lengo la kila ambaye anajifunza.
Ndio.
Lengo langu ilikuwa ni kutoa ujinga katika akili yangu na kumtoa ujinga yani mtu wa ambaye yuko mbele yangu, yani jamii yangu. Na hilo ndo lengo ambalo nitaendelea nalo. Mimi nitasoma, naendelea kusoma, lakini yani kwa mfano hata nikija nikimaliza, lengo langu litabaki hilo hilo.
Sawa sawa. Una swali lolote? Huna eh? Muda nao umetutupa mkono mno. Shukrani kwako mwalimu. Vipi?
Mimi nilikuwa nataka nitoe neno kwa jamii.
Okay. Karibu mwalimu. Mwalimu karibu sana.
Mwenyekiti, mimi niseme tu na jamii iliyotuzunguka na sisi wenyewe tupate funzo kupitia Time na wenzake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa kutokuona kwa hapa duniani. Kifika akhera ataona kama ambavyo sisi tunaona. Lakini hapa tutakuwa tupate funzo, tujifunze kwa nini Time na wenzake wana ulemavu wa macho lakini wameweza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu mimi na wewe na wengine wanaotusikiliza tuna macho timamu lakini mpaka leo hata juzu moja hatuna. Kwa nini hasa? Hebu tuchukue mafunzo hapa. Wao waliwezaje na sisi tumeshindwaje? Sawa eh? Tumeshindwa vipi na wao wakaweza vipi? Yote hii mimi naweza kusema kwamba ni azma na nia thabiti waliokuwa nayo ndiyo iliyowafikisha wao leo hii walipofikia. Sawa, Time kuweza kukamilisha juzuu 30, lakini Salma naye kufikisha juzuu 4 na wengine nao kutimiza juzuu ambazo kwamba walizokuwa nazo. Kwa na sisi tuweke azma sawa na nia thabiti katika nyoyo zetu kwamba tukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani.
Shukrani sana, shukrani sana mwalimu. Asante sana, asante sana kwa wageni wangu hapa studio leo hii. Mama yetu Mama Time, jina lake nishalisahau, nishaliacha pale pale nishalisahau. Mama yetu Mama Time ambaye alikuwa kiongozi kwa vijana hawa hususani hawa mabinti kutoka Tanga ambao walienda kushiriki katika mashindano haya. Mwenyezi Mungu akulipe kila lenye kheri.
Mama yetu. Lakini vile vile shukrani za dhati kwake Salama Abubakar kutoka kwa Njeka naye wewe. Sawa, pamoja na timu Muhammad Mwinyi kutoka pande za Kwanjeka Tanga. Tukifika Tanga, tukiwa nje ya Tanga tunasema kutoka Tanga, lakini tukiwa hapa Ngereza analeta ubaguzi, anasema kutoka kwa Njeka.
Kwa sababu yetu ni Tanga hiyo.
Ni Tanga lakini Ngereza anasema lazima eneo la kwa Njeka lijulikane.
Ukisema Tanga mjini itakuwa bado Tanga bado yani.
Yaani ukisema tu Tanga haitoshi. Ukisema Tanga mjini
Si uko Tanga sehemu gani sasa?
lazima useme kwa Njeka.
Kabisa.
Kwa Njeka ipi?
Kwanjeka Geza Ulole.
Geza Ulole. Mashallah. Shukrani sana kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha hii. Shukrani za dhati zimfikie mwenzangu Abdallah Salim Ngereza, mratibu wa hili. Lakini wakati mwingine tutakuja kutana na mwalimu wao ambaye atakuja kutueleza mengi kabisa. Leo tu imekuwa isivyo bahati ama bahati mbaya tume
Na mwenyekiti, ifahamike kwamba wao kwa madrasa moja kwa madrasa moja kwa Sheikh Abdul Basir Sera pale ndio.
madrasa moja. Okay, sawa sawa. Saleh. Okay, sawa. Othman anamjua sana. Othman anamjua. Bwana, siri imeenda kufichukia makao makuu ya nchi kwamba mnafahamiana vizuri. Sawa, shukrani kwa Abdallah Salim Ngereza, mwenzangu katibu wangu Kazungu Bakari Kazungu, mwalimu wangu Othman Hassan Othman, lakini shukrani kwa wageni wetu ambao wameweza kufika hapa. Lakini hongera kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Batilda Salha Buriani, amewapongeza sana kwa kuiwakilisha vyema Tanga na Tanga ikatangazika vizuri kabisa kupitia kwenu ninyi. Hongera sana. Lakini hongera kwa uongozi wa Radio Nuur FM ambao wameruhusu kitu hiki kuweza pia kufanyika na kuwepo kwa kituo hiki. Kila la kheri. Lakini nikwambie pale saa 8:30, 8:30 tutakuwa hapa katika kipindi cha Mseto. Tukutane katika kipindi cha Mseto, tutakuwa nao uhamiaji leo hii mkoa wa Tanga. Tutakuja kuyazungumza mengi kabisa. Endelea kuitegea sikio 9.5 Radio Nuur FM Tanga, Tanzania.